Mimi naambia tu ndugu yangu, nimpe kwanza hongera swala la koa. Pimbi ujue umri bado na kimo pia. Umeona bwana? Vitu viliko pamoja, lakini Mungu kamjalia kaoa, ni swala zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kubwa tu ampende mwanamke wake, kwa sababu ujue mwanamke wake ni mzuri, black beauty, mrefu, ule kamonea huruma. Unajua wanawake wengi wanapendaga wanaume mrefu, handsome, kisa yule bwana, maana Pimbi ukitembea naye yule lazima naye tuchumai kidogo ndio ende naye sawa. Lakini mwanamke kamuonea kwa sababu yule ule mwanamke ana huruma naye, kwa sababu hata kwenye dadala yule Pimbi ujue mwanamke wake analipa siti ya mtu mmoja afu anampakata tu Pimbi hivi, si ndio? Lingo linaniambia anajua mtoto anampakata ndo andaga Arusha, moment zao zote. Ni huruma kiasi gani? Kwa pia, lakini pia nimpe hongera shemeji kwa sababu Pimbi hata akiumwa yule apate shida, sijui kutafuta taxi, anambeba tu mgongoni, anamfunga kanga rubega, boda boda ameondoka. Kikubwa tu Pimbi ampende yule mwanamke, kaonewa huruma.
Miongoni mwa vitu ambavyo Pimbi anasifiwa ni utashi wa kujibu maswali na hekima alionayo mpaka utamuita mzee wa busara. Huoni kama shemeji busara ya Pimbi ilimvutia pia kwamba hapa nimefika?
Mungu akunyime vyote.
Mungu akunyime vyote kwa sababu gani unajua? Alafu Pimbi lazima iwe hivyo kwa sababu si mfupi, akili yake iko karibu na ubongo. Ujue mtu mrefu na mtu mfupi, mtu mfupi lazima awe na akili kwa sababu moyo, ubongo vipo karibu karibu vinaambatana. Ukiuliza swali na ana sense wa haraka. Tofauti na mimi ukiuliza swali naweza nikata dakika ngapi nafikiria najibu nini.
Ndio maana kuna siku moja kuna teja alitumwa kibiliti, akachukua kiatu cha Pimbi.
Kwa nini?
Akajua kibiliti.
Akajua kiberiti si kifupi. Lakini Pimbi pia, Pimbi ndo msanii ambaye ana maisha rahisi sana kwa sababu hata nguo za sikukuu anashare na watoto wake. Si ndio? Hapati shida.
Mbona kama mnamsagia kunguni mshikaji wenu?
Tumsagii, tunajua maisha yake halisi. Yaani unajua tofauti hata kama Christmas inafika. Pimbi kanambia mkali mwanangu na Kariakoo kuna nguo mtu wangu namnunua nguo za Christmas pair mbili. Mimi ngaja pair mbili zake kweli, kumbe yeye na mtoto wake. Kwa hiyo Pimbi hicho amejaliwa kiko hata viatu Pimbi hawezi kuwazima viatu Lingo hawezi. Afai naye.
Mkali wenu, nirudi kwako. Kwanza nikupongeze kwa utashi na uwezo mkubwa wa kuvumilia stress na maneno ya mitandaoni. Hilo nikupongeze sana.
Asante sana.
Kuna ishu kubwa sana ambayo ilijitokeza ambayo binafsi sipendi sana kuzungumzia kwa sababu inahusu familia by the way. Kwa ufupi tu, tusiende into details. Mara kwanza unapokea zile taarifa na ulijisikiaje, lakini na kipi kilikupa nguvu ya kushinda kelele zote na bado ukaendelea ku maintain happiness na unaendelea kufanya kazi zako?
Bila BM huyu asingekuwa sawa.
Nani?
Asingepewa BM ile ingempa stress zaidi.
Kwa BM ulikuja kusolve yote.
Sasa kidogo anakuwa anajua hata mtu akisema lakini naendesha gari.
BMW.
BMW.
Hamna, oa bro, mi na hekima sana, hata Lingo jana najua. Binadamu tumeumbwa masikio mawili mdomo mmoja, maana kusikiza sana kuliko kuongea. So ukiongea sana kuliko kusikiza unaharibu. Maneno yapo. Mi mkali wenu. Nisingekuwa mkali wenu.
Hiyo na kwangu.
Nisingekuwa mkali wenu maneno asingejitokeza. Lakini kwa sababu ni mkali wenu, kwa hiyo maneno ni mengi. Au ni miongoni mwa maneno madogo sana ambayo yamejitokeza, yatajitokeza mengi. Hii ndio maana halisi ya kuwa msanii mkali wenu, umeona? Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo vipo. Leo amemzungumzia bi mkubwa, kisha atamzungumzia mshua, kisha kuja atamzungumzia mke wangu, kisha kuja atanizungumzia mimi. So ukiwa na moyo mdogo haiwezekani, lazima uwe strong. Watu wanazungumzia, kuna watu video za ajabu zinavuja, umeona kama video ya Ludiva kipindi kile na watu wengine au Chege, umeona anajisalimia mwenyewe, lakini mwisho wa siku maana. Kwa hiyo usiogope, ukiwa msanii lazima ujue changamoto hizo. Lakini pia mimi ni shujaa wa imani. Mimi ni shujaa wa imani na imani kali sana kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru Mungu. Kwa hiyo hata ukiongea maneno gani na kutabasamu hivyo. Yes.
Mtoto wa Mtwara, umekuwa mnaenda na hiyo idea kama wadogo zake Harmonize na safu kama hizo. Nimetoka kukupongeza hapa kwamba ulitumia hekima kubwa lakini na uwezo wa kukumbana na changamoto zote za kimitandao. Saizi kwa kaka yenu Harmonize anapitiwa sana baada ya yale mahusiano kuvunjika. Kwanza mara ya kwanza unasikia, uliamini au mpaka saizi bado huamini?
Naamini wameachana, na najua wameachana na fresh kwa sababu mahusiano sio lazima eti mdumu milele, hapana, kwa sababu mahusiano yote, asili ya mahusiano ni maumivu. Yaani sio kwamba Kajala na upo wa kwanza kutembea na Harmonize, hapana. Kajala na miaka 53, Harmonize miaka 28. Kama mtu anatembea mtu na bibi yake au na mama yake mkubwa, wamepambana, lakini pia kila mtu ana maneno yake, watu wengine wamefurahi kutoka na sivyo, unaona kisa Harmonize anapambana kupiga kazi, anapambana kupiga kazi, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa sasa hivi mahusiano yapo tu, yapo na kuachana. Watu wengi wamefurahi, umeona bwana, lakini maisha yaenda.
Wewe kwa upande upi?
Mimi niko upande wa shemeji, mimi si Harmonize mshikaji wangu. Kwa alipo Harmonize nipo kama alipo kwa Lingo.
Au kama alivyokuwa Pimbi, kaoa leo mke na wewe tunashangilia, akioa mwingine tunashangilia, ni kawaida. Sisi mashemshem mashemela ni kokote alipo mwenetu tupo. Yeah.
Tumalize na hili, mnaona kuna majukumu mengi. Vipi kwenye upande wa kazi, mnawaahidi nini mashabiki zenu? Of course mnachangia maisha. Sasa hizi kuna kitu anaitwa afya ya akili, si ndio?
Yeah.
Sometimes ninyi watu mnatumika sana kurefresh watu na maisha yakaendelea. Nikianza na wewe afu utamalizia na Ringo Macintosh. Mna kipi cha kuambia mashabiki zenu na kitarajie nini kutoka kwenu wote wawili?
Mimi nawapenda mashabiki, lakini pengine niko na brother yangu, huyu ni brother yangu kitambo. Kuna vitu vingi vinakuja. Sisi maisha yetu ni comedian. Sisi hatuna elimu, hatujasoma, hatujabarikiwa kuchekesha, hatujabarikiwa kuimba, hatujabarikiwa chochote, tunachobarikiwa ni kuchekesha. Sisi tusipochekesha hatuli, hatulali, hatuvai cheni za dhahabu, chuma.
Okay, maliza na wewe Ringo. Kipi watarajie mashabiki zako boss?
Watarajie makubwa tu kama wanavyo. Mimi sina pressure kama nilivyosema mkali wenu. Mimi sitakagi kutoa kazi tu ili mradi nimetoa kazi watu wanione. Mimi napenda kutoa kazi bora. Na ndio maana muona kuna YouTube channel yangu ya YouTube inaitwa Lingo Mwarabu. Nilitoa series pale inaitwa Unyayo. Watu wameipokea sana. Sasa hivi nimeikatisha kutokana kuna tatizo kidogo YouTube, lakini ilishakaa sawa. Kwa hiyo walikuwa wamependa na kama wamesikitika sana kuikatisha. Kwa hiyo mimi nikifanyaga kitu nafanya kweli kikubwa. Kwa hiyo wategemee makubwa, lakini pia wanitegemee kuniona na brother yangu Tin White katika series zinazokuja. Kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Yawezekana leo umejiokotea shabiki mpya kabisa hapa. Na kupataje kwenye mitandao ya kijamii Ringo Macintosh?
Mimi Instagram natumia Lingo Mkweche. Pale underscore Lingo Mkweche, lakini YouTube natumia Lingo Mwarabu. Situmii mitandao mingine yote, Instagram na YouTube.
Shukrani sana.
Sio mzuri, kakubali mke wake kuoa bwana. Naye mke wako uoe, Pimbi usimchezee mtoto wa watu brother Lingo.
Yaani ni vipi dini utambadilisha wewe?
Lakini mkali wenu,
Nini?
Dini utambadilisha wewe?
lakini
Pimbi.
Wewe dini utambadilisha wewe?
Subiri. Pimbi mwanamke wake ni Mkristo.
Nani kamfuata mwenzie?
Kambadilisha dini, mwanamke ndo kamfuata dini Muislamu Pimbi.
Sasa mwanamke yeye ana msimamo wake bado hataki kubadilisha, inakuwaje?
Hapana, wewe hujamtiti vizuri.
Au mimi nimfuate?
Hapana, sio kama inawezekana kwa sababu lengo ni ndoa, sababu Mungu ni mmoja.
Mimi nimfuate?
Cha msingi wewe
Unaongea hapa hivi vitu ngurumo pako vinafika. Yaani unanishawishi nini baba?
hapa. Sasa nini huyu kazaliwa 79 82 87.
87.
Mimi 97, kanipita miaka zaidi ya 10.
Mdogo sana. Yaani mimi huyu anasoma naanza shughuli zangu za kitaifa.
Kitu ambacho napenda kumshauri shemeji mke wake huyu, mimi naongea naye kwenye simu, ni smart, anaelewa. Kwa sababu gani? Ona Pimbi, mke wake pia akaenda kubadilisha dini, wazazi wake wote wako pale pale. Huyu hapa anaweza kumshawishi mke wake vizuri, akabadilisha dini akaja.
hamuoni kama ninyi kama mashemeji ambao mnamtakia mema shemeji na ndugu yenu mnaweza mkamsaidia pia kumshawishi?
Hajatupa nafasi ya kumconvince shemeji mpaka zaa naye. Sasa
Wewe hivi
Vipi unatoa ruhusa?
mwanamke mpaka anaamua kuzalia, mwanamke mpaka anaamua kuzalia akakuheshimisha.
hivi wewe kwa akili za mkali wenu unavyoziona kwa haraka haraka, anaweza kukaa na mtu kabisa akamuelewesha hivi?
Kijana Ntwala inaweza.
Labda nimtafutie mtu mwenye busara zake. Au aongee naye kwenye simu. Ndio hivyo.
Mkali wenu labda kidogo tu, labda kidogo.